Siku hizi mbona umepunguza kunipigia simu usiku au utakuwa umeshapata kibwana kingine?
Haya. Mimi kila siku nakupigiaga aga upatikani. Mara nyingine najibiwa na yule mwanamke kwenye simu yule. Nadhani unamfahamu.
Kwanza utani wako.
Shemeji kwema?
Ah, poa mzima.
Safi. Shemeji, shemeji naomba hela ya pipi.
Karibu.
200 tu, 200 tu hela ya pipi.
Mimi sitakuletea.
Ah, usijali. Ah, wewe hata usijali.
Toka.
Sasa dada una mind nini?
Usijali, usijali.
Pipi tu.
Usijali, yani wewe tulia kama maji mtungini. Unaona? Haya, karibu tuko sisi hapa na dada yako. Kwani tunapiga piga naye story mbili tatu hivi.
Haya. Haya.
Sasa subiri, si utoke.
Ah, wewe mwache. Hivi kuna muda nilikutafuta nikaambiwa simu umeiacha. Ulikuwa umeenda wapi?
Alikuwa ametoka huko.
Mwambie ukweli ulipokuwa umeenda. Nikwambia alipokuwa ameenda wapi?
Ah.
Alikuwa ameenda kwa yule shangazi wa kule mlimani kule. Alikuwa ameenda kwa shangazi.
Ha, anakudanganya sana naye.
Eti ni kweli ninayosema?
Wewe si unajua akili zake bwana, tusifuatilie mambo yake. Si unajua tena.
Anyway, mimi nilichokuwa nahitaji muda ule ni kwamba
Nzuri.
ni nzuri. Ya kwako hiyo.
Hela shemeji unaonekana una hela.
Ya kwako hiyo, sijali, kawaida.
Kuna na hii hapa. Hii shemeji.
Wewe na wewe usiutupishe bana.
Hii dada mpaka unaharibu nanilia watu.
Ya kwako.
Bwana, hem tupishe, toka basi.
Alafu dada mama alikuwa anaulizia vile vidonge vile vya kutoa ile mimba yako ile. Akawa anaulizia hivyo vidonge vya nani? Nikamdanganya nikasema hivi ni vya panya wa mle ndani.
Mimba gani? Unajua maana ya mimba?
Ile mimba ile uliokuwa unaniambia kama kuna mimba unataka uitoe. Ile ulikuwa unamuogopa mama.
Mimba gani bwana? Hem tupishe pishe. Hem toka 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 toka, nenda huko.
Hii.
Ah, usimsikilize huyo. Si unajua tena bana watoto wa sasa hivi.
Ulikuwa na mimba?
Hamna bwana, huyu anakudanganya. Kwanza anaongea pumba tu.
Ah ah. Una mimba?
Sina. Anakudanganya sina.
Una mimba? Na ile maneno kayatolea wapi kwamba hivi alikuwa na picha kwamba mama yake amemwambia kwamba hii ni sumu ya panya kwa kumbe ilikuwa ni mimba. Alafu nimekuona kabisa ukitetemeka na kutetemeka. Kwanza umeingiwa na wenge. Usinichukulie mtoto mdogo. Hem, sema ukweli. Sema ukweli. Naomba uniambie ukweli. Ulikuwa na mimba?
Huyo usimfuatilie. Si unajua tena. Alafu mimi kwa kuangalia tu kwa akili zangu mimi naweza kumueleza mambo yangu huyu.
Hivi. Sitaki maelezo. Nataka ujibu swali. Ulikuwa na mimba?
Sina.
Una mimba?
Sina.
Ila ulikuwa na mimba? Wewe nijibu tu. Ukimya wako unaashiria kwamba ulikuwa na mimba. Si ndio maana? Sasa sikiliza. Mimi na wewe kuanzia sasa hivi, sawa? Usinitafute na hata tukutane njiani usitaki kuniongelesha, usinipigie simu.
Umefikia huko?
Eh, ndio wewe unanificha. Huyu jamaa ana akili zake timamu. Mimi nimekaa tu hapa namwangalia. Usizani kama hivi sijui ili huyu jamaa anaongea vitu vya msingi kabisa. Nimemsikiliza, nimekaa kwa makini, nimemsikiliza anavyoongea, nimemuelewa. Sitaki unitafute. Zile meseji zako za usumbufu sitaki nizione tena kwa mara nyingine.
Umefikia huko tena?
Ah, utajua wewe mwenyewe.
Na ile hela sasa. Imekuleta nini? Umefurahi sasa? Umefurahi? Umefurahi? Haya, kaondoka. Tunakula nini leo?
Mimi dada nilikuwa nakutania.
Unanitania? Utajua mwenyewe. Nenda sasa wewe ndio ukadange kule ulete hela.
Mimi nikadange dada.
Utajua mwenyewe, usisumbue.
Kwa leo usiku hatuli.
Utajua.
Basi blaza njoo muendelee.